Maisha imekuwa ngumu bana.
Daddy, pesa ya nini ya crayons.
Yes, kama Crayons tena.
Si nikwambia yafaa teacher akasema tupeleke crayon shule.
Kwani kila siku ni kuitishwa vitu, kila siku ni siku.
Alafu Friday tunaenda tea.
We baba kama wewe baba kama. Unajua utaenda job bila hujakunywa chai?
Mbona hujapika chai?
Hakuna sukari, hakuna majani, rent hujalipa, landlord leo anakuja kututoa nje. What do you expect me to do?
He, mtanimaliza na hii uchumi bana. He.
Si daddy utoe pesa kwa kodi.
Pesa imetoka wapi na wewe kama?
Unataka kuniambia sasa tuko end month, unataka kuniambia mjalipa job?
Hiyo pesa hata itoshi. Mimi hadi sibaki hata na sigara kila.
Oh, sigara na pombe ndo umejaza.
Teacher alisema nisiende shule kama sina crayons.
Ah, wewe hata usiende, si lazima usome. Hata sisi hatukusoma na tunakula na tunakunywa.
Ah.
Tunakunywa wapi na jana tulilala njaa.
Nataka muniombee.
Yenyewe tutafanya aje sasa?
I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Ah, niko na idea.
Gani?
Na tukifanya hivi nijifanye mimi ni kipofu na bado huwa siongei.
Ehe. Ehe.
Then tutembee kwa barabara, so tuende tu mkiombaomba nisaidiwe mimi juu ni kipofu sionagi.
Eh. Mm.
Si hapo tutapata za rent na wewe upate zako za kununua vitu za shule. Si ndivyo?
Na saa ingine unafikiriaga baba kama idea kazuri.
La, sitanipea mpaka ya snacks.
Kwa hivyo ni nini
Haina shida, tukipata haina shida. So tunahitaji nini? Tunahitaji miwani. Miwani yangu iko wapi?
Siko kwa nyumba.
Nyumbani? Acha niangalie.
Niletee miwani, niletee kijiti na kikombe pia. Tuone kama
Acha mimi nikuletee kijiti.
haya sawa, haina shida. Kule watu watatoboka. Hii maisha at least.
Daddy. Ndio. Sasa utafunga aje? Utafanya aje? Oh, unaweka miwani?
Naweka, si lazima nijifanye mimi sioni.
Acha nikubali shida.
Kumbe mkisikia mambo ya pesa mnaweza changamka.
Kumbe daddy unakuwa mwerevu hivyo.
Haya.
Na hii?
Hebu nishike vizuri. Sasa wewe ni wewe.
Hivi?
Sasa unaona? Sasa hii nitajifanya huwa sioni na bado niko na shida ya kuongea, huwa siongei. So kazi yenu ni kuambia watu wawasaidie, sawa?
Na kikombe?
Kikombe hapa ndio wataweka msaada. Wao watakuwa wakichanga wanatuwekea hapo.
Eh.
Kichanga.
Na sasa tunaenda ikiwa empty.
Si daddy una ka kitu tuweka hapo hata kama
Matweke tumawe.
Ati mawe.
Eh.
Watu si watadhani nini tunaomba mawe, waanze kutuwekea mawe hapo.
Uh-huh.
We, iko wapi ile pesa nilikuwa nimekusaidia ya switi?
sasa daddy naona ninyang'anya.
Si leta tu tuweke hapa, nitakurudishia.
Tanirudishia ikiwa double.
Si pesa unatafuta ni yetu sisi wote.
Na usinidanganye daddy.
Siwezi kudanganya.
Utachomwa na shetani.
Siwezi kudanganya.
Na sasa tunaenda hivi, saidia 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 saidia
Hebu.
Bas.
saidia. Kama unaona dalili ya sisi kupata pesa leo?
Mimi naona kama tutapata watu huku mbele. Si unatoka soko leo?
Kwa hivyo tukienda tusipite mtu yoyote kwa barabara. Eh.
Mtu yeyote akikuja tu mtu amsimamisha.
Sawa. Habari yako? Uko salama? Sisi tunaomba tu kitu kidogo ya chakula ya jioni.
Oh, pole.
Tunaomba. Mm.
Poleni.
Asanti, ubarikiwe sana.
God bless you. Mungu akubariki.
Asante.
Aya. Na leo naona tumepata kakitu.
Hata mimi nimepata hapo itanunulia snack.
Eh,
Wewe ati snacks. Snacks tena.
Na daddy wewe si ni kipofu uongei tena, wewe ni bubu.
Aha.
Usiongee, kuna mtu mwingine anakuja mbele. Ndio huyo.
Habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Niko mzima.
Sasa tunaomba utusaidie. Huyu mtu wetu hapa ni haoni na haongei.
Ni mgonjwa.
Eh.
Huyu lazima nimsaidie. Hata mimi kuna wakati nilikuwa na hii shida.
Mm. Eh. Eh, asante.
Sasa kuna hiyo cash.
Eh.
Hiyo ndio nimekuwa nayo cash.
Mhm.
Sasa hii ingine niko nayo kwa simu.
Mm.
Nitume.
Eh.
Naweza tumia nani?
Eh, namba ya simu ni 07
Tumia simu ya mama.
Wewe.
29.
Na anaongea tena.
Hatukusema namba ni hiyo.
Anaongea.
Namba ni yangu.
Kwani ni ujanja?
Wewe na kuna pesa kwanza niliona uliweka hapa.
Ni ujanja?
Iko wapi hiyo pesa?
Ni ujanja.
Nyamaze, si wewe ni bubu.
Nyamaza.
Vizuri sijatuma hata.
Wewe ni bubu.
Kumbe ni ujanja.
Kwani si ni bubu?
Ni ujanja.
Daddy
Hii mdomo yako.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.